Niko hapa kesho kutwa, mimi niko hapa kesho hiyo ingine, kwa sababu hapa Kisii pia ni nyumbani kwa hustler. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nimekuja hapa kazi, niko na barabara 8 mpya ambayo mimi naanzisha hapa Kisii na Nyamira. Mimi nimekuja hapa kuanzisha ile airport yetu ya Suneka hapa ambayo imechelewa miaka nyingi. Mimi nimekuja kuanzisha hiyo airport, niko na pesa yake, niko na contractor, ndio hapa watu wa Kisii muwe na uwanja wenu wa ndege. Nimekuja hapa pia kuanzisha university ya watu wa Nyamira pale. Nimekuja hapa vile vile kwa mambo ya masoko, mambo ya affordable housing, mambo ya stima, kwa sababu nilisema wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele, hii Kisii itakuwa katikati, Nyamira itakuwa katikati ya mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Kisii hoye! Kisii hoye! Pia vijana wetu wa university, vijana wetu wa polytechnic hatujawasahau. Pia kesho na kesho kutwa mimi naanzisha hostels ya university yetu ya kule polytechnic na TVET zingine, ndio vijana wetu waweze kuishi mahali pazuri wakati tunaendelea na masomo yao na Kenya inasonga mbele. Kisii hoye! Kisii hoye! Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee na kazi? Ama mnataka hawa jamaa watuletee fitina? Ama mnataka watuletee masaibu? Tuendelee na kazi, tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, nione Kisii. Kwa hivyo tunaendelea, tuendelee na kazi, tuungane na Simba Arati na Zaheer Jhanda na Osoro na Miruka na Jerusha na Nyamoko na spika wetu. Wangapi wanasema tuendelee? Sisi wote tuendelee, tuendelee, tuendelee.